Petero wa kwanza mlango wa pili.
I wish I could go on from where Dr. Mulati left. I don't want that spirit to leave us.
Natamani ningeendelea mahali Daktari Mlati alikomea, sitaki roho hiyo ikatuache.
So this service is not changing.
Kwa hivyo ibada hii haibadiliki.
I'm going on from where he left.
Naendelea kutoka mahali alipomalizia.
That pleases the Holy Spirit.
Hiyo yampendeza Roho Mtakatifu.
1 Peter 2,
Waraka wa pili wa Petero.
verse 5.
Waraka wa kwanza wa Petero mlango wa pili mstari wa 5.
You also.
Nyinyi nanyi.
Everybody say me also.
Kila mmoja aseme mimi nami.
You also.
Wewe nawe.
Place the place of you, put your name there.
Hapo pahali pako weka jina lako.
As living stones.
Kama mawe yaliyo hai.
Say, I am a living stone. When I say, you say, you say it, so it becomes part of you.
Sema
I am a...
mimi ni jiwe lililo hai.
You are being built up into a spiritual house,
Mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu,
a holy priesthood, to offer spiritual sacrifices
mtoe dhabihu za roho
acceptable to God
zinazokubalika na Mungu
through Jesus Christ.
kwa njia ya Yesu Kristo.
I also,
Mimi nami,
a living stone,
jiwe lililo hai,
I am being built
najengwa
into a spiritual house
kuwa nyumba ya roho,
to offer sacrifices
kutoa dhabihu
unto God through Jesus Christ.
kwake Mungu kwake kwa njia ya Yesu Kristo.
Now that you have actually confessed it,
Baada ya umekiri
and you have said me also,
na umesema mimi nami,
you have no way of escaping.
hauna njia ya kutoroka.
I'm speaking to you only, only you,
Sasa naongea na wewe binafsi peke yako, sio kwa kila mtu.
not to everybody. Only you.
Wewe binafsi,
You in singular, you.
wewe peke yako, wewe mwenyewe.
Jesus told his disciples,
Yesu kawaambia wanafunzi wake,
Peter,
Petero,
you have confessed right.
umekiri inavyopaswa.
While the world is saying, I am Jeremiah or one of the prophets who has come back,
Wakati ulimwengu unasema mimi ni Yeremia ama mmoja wa manabii waliorudi,
and others are saying, I'm a great man, just come.
na wengine wanasema mimi ni mtu mkuu aliyekuja hivi punde,
But Peter, you have confessed the truth,
lakini Petero umeukiri ukweli
that I am the Christ,
kwamba mimi ndiye Kristo,
the hoped for one,
yule ambaye alitumainiwa, yule ajaye,
the one to come, the hope of the world,
tumaini la ulimwengu,
whose name shall cover the face of the earth.
ambaye jina lake litafunika sura ya ulimwengu.
Peter, it is not your cleverness that gave you that understanding.
Petero, kuelewa huko sio kwa uwerevu wako,
It's revealed to you by my Father.
umefunuliwa na Baba yangu.
And upon that revelation,
Na juu ya ufunuo huo
I declared it to be the rock
naitangaza kuwa ndilo mwamba
upon which I will build my church.
ambalo nitalijenga kanisa langu.
So that rock
Kwa hivyo mwamba huo sio Petero.
is not Peter. That rock is what Peter confessed.
Mwamba huo ni kile Petero alikiri.
You are the Christ,
Wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aishie.
the Son of the living God. That is the rock
Huyo ndiye mwamba ambao najenga,
upon which I'm building. And the gates of hell
nao malango ya kuzimu hayataishinda.
shall not prevail against the church. What I'm building, the gates of hell can't bring down.
Nachojenga, malango ya kuzimu hayawezi yakaiharibu.
The gates of hell will try,
Malango ya kuzimu yatajaribu,
but they will fail.
lakini yatashindwa.
That's how come the church is still here.
Hivyo ndio kwa sababu kanisa liko hapa hadi leo.
Kings have tried.
Wafalme wamejaribu,
Military powers have been employed
nguvu za kijeshi zimetumiwa kinyume cha kanisa, lakini kwa sababu mwenyewe mjenzi ikasema kanisa langu haliwezi kuangamizwa, kanisa lipo hadi leo.
against the church. But because the builder said, my church cannot be destroyed, the church still stands. Amazingly,
Kwa ajabu,
you are the living stones.
wewe ndiwe, nyinyi ndiyo jiwe, mawe yaliyo hai.
It says here, when you hear this,
Anasema hapa, unaposikia mambo haya Unasema nami pia.
you say, me also. None of you is inferior stone that can't fit anywhere.
Hamna mmoja wenu ni jiwe duni ambaye hawezi kutoshea mahali.
Each one of you is a special stone chosen by the builder to fit somewhere.
Kila mmoja wenu ni jiwe maalum kachaguliwa na mjenzi utoshee mahali.
Each one
Kila mmoja wenu.
of you. The qualification is not your education
Kule kuhitimu sio elimu yako ama ulikozaliwa.
or where you were born, whose son you are, whose daughter you are, whether your parents were Christians or not.
Wewe ni mwana wa nani? Wewe ni binti wa nani? Kama wazazi wako walikuwa Wakristo au la, hiyo hapa haihesabiki.
That does not count here. He is the one
Yeye ndiye mwenyewe
who has come to the quarry called the world
ambaye amekuja kwenye timbo liitwao ulimwengu
and has exploded you by the power of the Holy Spirit.
na akakulipua na nguvu za Roho Mtakatifu,
And out of that dry quarry
na kutokana na kware hiyo iliyokauka iitwao ulimwengu,
called the world, where no one knew there could come out a stone,
mahali ambapo hamna aliyejua kunaweza kutoka jiwe,
you came out of that ugly quarry
wewe ukatoka kwa hiyo timbo ambayo haipendezi kwa mlipuko wa mbingu,
by the explosion of heaven. And you have not come out very beautiful.
na haujatoka ukiwa wapendeza,
You have come out very ugly.
umetoka ambaye hupendezi sana, lakini wewe ni jiwe.
But you are a stone. You have come out with many corners, but you are a stone.
Umetoka ukiwa na kona nyingi, lakini wewe ni jiwe.
Some of your features are very sharp.
Nyingine ya kona zako ni kali sana,
They can't be relied upon.
haiwezi kutegemewa.
Everybody sees you as a very ugly stone.
Kila mtu anakuona kama jiwe ambalo ni libovu kuangalia.
You can't fit in their society.
Hauwezi kutoshea kwenye jamii yao, hauwezi ukaimba nyimbo zao, hauwezi ukavaa wapendavyo.
You can't sing their songs. You can't dress the way they want. To them, you are very ugly.
Kwao wewe ni sura mbaya.
It's because you have come from an ugly quarry
Ni kwa sababu umetoka kwa timbo ambalo halipendezi liitwao ulimwengu.
called the world. Hallelujah.
Amina.
And the owner who has chosen you,
Naye mwenyewe aliyekuchagua wewe
he knows where you will fit in that church.
ajua hapo kanisani utatoshea wapi,
He knows what corner you will fit.
anajua utatoshea kwa pembe ipi, anajua eneo utakalotoshea,
He knows what area you will fit. He knows where at the wall you will fit.
ajua mahali ulimwenguni utatoshea.
It is no longer yours.
Sio yako tena, ni yeye.
It is him. You are being built.
Wewe wajengwa.
Hallelujah. Now listen to this.
Sasa sikia hivi,
Blessed be the Lord God,
abarikiwe Mungu Bwana Yesu Kristo, ambaye alikuweko, ambaye yupo na ambaye atakuweko.
Jesus Christ, who was, who is, and who is to be. He has made us kings and priests.
Ametufanya sisi kuwa wafalme na makuhani.
He has made us
Ametufanya sisi wafalme
kings and priests.
na makuhani.
Hear this again.
Sikia tena,
There is no king without a kingdom.
hamna mfalme asiyekuwa na ufalme.
So the kingdom he has made you a king over
Kwa hivyo ufalme aliyekufanya wewe kuwa mfalme juu yake
is his own kingdom.
ni ufalme wake mwenyewe.
You are a king ruling under the same king.
Nyinyi ni wafalme mnaotawala chini ya mfalme mmoja,
He is seated at the right hand of God.
kaketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba.
And the Bible tells us we are seated with him there.
Na Biblia inaniambia tumeketi pamoja naye pale.
What is he doing?
Pale anafanya nini?
Ruling. What are we doing?
Anatawala. Sisi twafanya nini?
Ruling with him.
Twatawala pamoja naye.
Hallelujah. That's why demons can't stand us.
Ndio manake mapepo hayatuwezi.
That's why the world can't stand us.
Ndio kwa sababu ulimwengu hautuwezi.
Because we are rulers.
Kwa sababu sisi ni watawala na hatuwatawali wengine.
And we don't rule others. We rule in this life.
Twatawala maisha haya, maisha ambayo tuwaishi, nyumba anayoijenga.
The life that we live in. The house is building. You are the living stone
Wewe ndiwe jiwe lililo hai, tena pia wakati ule ule mtawala.
as well as a ruler. Now hear this.
Sikia sasa,
He has made us kings and priests.
ametufanya sisi kuwa wafalme na makuhani.
Now you must understand, the priest of those days was not like ours,
Sasa lazima uelewe kwamba kuhani wa siku zile hakuwa kama wetu,
where the bishops are rulers.
mahali maaskofu ndio watawala.
No, the priest of those days,
La makuhani wa nyakati zile,
a priest was to minister to God,
kuhani alikuwa amhudumie Mungu, sio wanadamu.
not men.
Men came to the house of God to find a priest going on.
Watu wakaja kwa nyumba ya Mungu wakampata kuhani pale akiendelea.
Not like today, when the priest stays in his car
Sio kama leo mahali kuhani anakaa ndani ya gari lake hadi mmalize kuimba kisha ingie.
until you finish singing. Then he walks in. That's not the Bible.
Hiyo sio Biblia.
They must find the priest there.
Lazima wampate kuhani pale.
He is number one.
Yeye ndiye anayetangulia.
The house of God does not miss a priest for 1 hour.
Nyumba ya Mungu hamkosi kuhani hata kwa lisali moja.
Every 4 hours, the priest was there.
Kila masaa 4 kuhani alikuweko, kama kulikuweko na watu au la, kama ilikuwa sabato au la, kulikuweko na kuhani usiku na mchana.
Whether people were there or not, whether it was Sabbath or not, there was a priest day and night. And since there were no people in that house,
Na kwa sababu hakukuweko na watu kwa ile nyumba, je, kuhani alikuwa anafanya nini?
what was the priest doing? He was ministering unto the Lord.
Alikuwa anamhudumia Mungu.
And what was his ministry?
Na huduma yake ilikuwa nini?
Blessed be Yahweh,
Yawe na abarikiwe Mungu wa Israeli
the God of Israel, who brought us from the house of bondage.
ambaye alitutoa katika utumwa.
His name be glorified.
Jina lake litukuzwe, jina lake lisifiwe.
His name be praised. For you are good, O Lord.
Kwani wewe ni mwema, e Bwana, fadhili zako ni za milele.
Your mercy endures forever. For you loved Jacob even before he was born.
Kwani wampenda Yakobo hata kabla yeye kuzaliwa, ukampa urithi.
You gave me inheritance. We, your people, bless you for the rain.
Sisi watu wako twakubariki kwa ajili ya mvua, twakubariki kwa mavuno mema, twakubariki kwa mavuno mema, twakubariki kwa afya ya kitaifa, twakubariki kwani wewe ni mwema.
Bless you for the good crops. Bless you for the good harvest. Bless you for national health. Bless you for you are good. Hallelujah.
Amina.
And the people came, they found the priest doing that.
Na watu walipokuja walimkuta kuhani akifanya hivyo.
Hear that again.
Sikia tena,
They found the priest doing that.
walimpata kuhani akifanya hivyo
And they joined him.
na watu wakaungana naye.
Today we come for the preacher to preach to us.
Leo twaja mhubiri atuhubirie.
No, I'm not preaching to you.
La, sitakuhubiria, sitakuhubiria.
I will not preach to you. No, no, no.
La,
I'm going to lead you in serving God.
nitakuongoza kumtumikia Mungu.
I'm not going to point fingers at you.
Sitakuelekezea vidole.
No.
La, nitakuongoza wewe kumtumikia Mungu.
I'm going to lead you in serving God. Why?
Kwa nini?
Because you are being built into a living house where you offer sacrifice of praise
Kwa sababu wajengwa kwa nyumba iliye hai, mahali watoa dhabihu ya sifa kwake Mungu, wamtolea Mungu
unto God. You offer sacrifice of praise.
dhabihu za sifa, watoa dhabihu za sifa.
You offer sacrifices of praise. You came to hear me.
Ukaja kunisikia, sikia, ukaja kupata maombi yangu, sitakuombea.
You came to have my prayer. I will not pray for you. I will join you in your prayer.
Mimi nitaungana nawe kwa maombi yako.
I'm not a specialist in prayer.
Mimi sio mtaalamu wa maombi
So when people come to be prayed for,
ili watu waje wafanyiwe maombi.
I'm not employed to pray for people.
Mimi sikuajiriwa kuwaombea watu.
No, thank you. I'm not paid to pray for people.
La hasha. Silipwi kuwafanyia watu maombi.
No.
La.
I am chosen to lead people to worship their maker.
Mimi nimechaguliwa kuwaongoza watu kumwabudu muumba wao, kumwabudu muumba wao, kumwabudu muumba wao.
To worship their maker. Worship their maker. Jeremiah prophesied.
Yeremia akatoa unabii,
You see, this land is dry.
waona nchi hii ni kavu,
No one praises God.
hamna mnaye msifu Mungu, sauti zimekauka, hamna mvua, hamna chakula, hamna mavuno.
The voice is gone out. No rain, no food, no harvest. And because of that, the cows are dead.
Kwa sababu ya hayo ng'ombe wamekufa, hamna maziwa,
No milk. The fruits are not here. No wine.
hamna mvinyo, kwa sababu miti imenyauka.
Because the trees are dead. He said, but there is coming a day when through this area there will come a people, a people, a people who will be saying, for he is good.
Akasema, lakini yaja siku ambayo itapitia hapa kutaja watu, watu, watu ambao watakuwa wanasema kwani yeye ni mwema.
Who will be saying,
Watakuwa wakisema,
not who will be there to be told.
sio ambao watakaa waambiwe, au watakuwa wanasema kwani wewe ni mwema, fadhili zake ni za milele, Kwani wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele.
Who will be saying, for he is good. His mercy endures forever. For you are good. Your mercy endures forever. Raise your voice and tell him,
Inua sauti yako na umwambie, kwani wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele.
for you are good. Your mercy endures forever. For you are good.
Kwani Mungu mwema, fadhili zako ni za milele.
Your mercy endures forever. Raise your voice.
Toa sauti yako, mwambie, kwani wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele.
Tell him, for you are good. Your mercy endures forever. For you are good.
Kwani wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele.
Your mercy endures forever. For you are good.
Kwani umwema, fadhili zako ni za milele.
Your mercy endures forever. For you are good.
Kwani umwema, fadhili zako ni za milele.
Your mercy endures forever. For you are good.
Kwani umwema, fadhili zako ni za milele.
Mercy endures forever.
Asante kuabudu Mfalme.
Yes. Yes.
Asante. Wewe ni Mungu, Mungu mtakatifu, Mungu ishiye milele.
Yes. Yes. Yes.
Kuabudu Baba na kutukuza na kushukuru.
Yes. Yes.
Wewe ni muumba, mimi ni kiumbe.
Yes.
Asante Yesu, asante Mfalme.
You are good. Your mercy endures forever.
Fadhili zako ni za milele.
For you are good.
Kwani umwema, fadhili zako ni za milele.
Your mercy endures forever. For you are good.
Kwani umwema, fadhili zako ni za milele.
Your mercy endures forever. For you are good.
Kwani umwema, fadhili zako ni za milele.
Your mercy endures forever. Yes.
Ndio.
This is my story. This is my song.
This is song,
Praising my Savior all the day long.
yeah, all the day long.
This is my story.
This is my song, praising my Savior all the day long.
Praising my Savior. This is my story.
This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long.
This is Sing it again. This story,
This is my song, praising my Savior all the day long.
praising my Savior.
This is my story, this is my song, praising my Savior.
Hallelujah.
Blessed Lord, worthy is your name, O
Glory to God. Glory to God. Oh, glory to God. Oh, glory to God. Yes, Lord. Yes, Lord.
I
Jesus, Lord.
magnify your holy name.
All the day long. Yes, Lord. Please be seated.
Tafadhali ketini.
Peter goes on to teach
Petero kaendelea kufunza,
the church.
kulifunza kanisa.
He was writing to the people who are not of Jewish background.
Alikuwa anawaandikia watu ambao hawakuwa ni Wayahudi.
He told them, you who are not a people,
Akawaambia, nyinyi ambaye hamkuwa ni watu,
but now you are the people of God.
lakini sasa nyinyi ndiye watu wa Mungu.
Then he says, you also.
Sema nawe pia, nawe pia.
You also. Don't be left out of this building. You also.
Usiachwe nje ya jengo hili.
I also.
Nami pia, Mimi pia.
I also, when Jesus was envisioning his church,
Yesu alipokuwa akiona kanisa lake kwa utangulizi,
he saw a stone
akaliona jiwe kwenye chimbo.
in a quarry. You.
Wewe.
He knows that stone.
Alijua hilo jiwe, akakuchagua wewe.
He chose you. No preacher chose you.
Hamna mhubiri aliyekuchagua, hamna mchungaji aliyekuchagua, hamna mchungaji anayeweza kukuondoa, hamna mhubiri awezaye kukuondoa.
No pastor chose you. No pastor can disqualify you. No preacher can disqualify you. You may not be as beautiful as the stone that expected,
Yawezekana usiwe mrembo kama jiwe lililotarajiwa,
but the builder knows where you will fit.
lakini mjenzi ajua unapotoshea.
Hallelujah. The builder knows where you will fit.
Mjenzi ajua utakapotoshea.
And in this building,
Na katika jengo hili
we are called priests of God,
sisi twaitwa makuhani wa Mungu,
ministering unto God
wakimhudumia Mungu,
to offer spiritual sacrifices
kuzitoa dhabihu za roho
acceptable to God through Christ.
zinazokubalika na Mungu kumpitia Yesu Kristo.
Now, I will ask you to be patient with me as I am patient with you.
Sasa nitakuuliza wewe na subira jinsi nilivyo na subira nawe.
The word sacrifice
Neno dhabihu
is doing that which you don't want to do.
ni kufanya kile ambacho hautaki ama haupendi kufanya.
If you have 100 shillings
Kama unayo shilingi 100
and somebody is dying of hunger, and you can save that life with 100 shillings,
na mtu anakufa njaa, na unaweza kuokoa maisha hayo kwa shilingi 100,
you rather take his place
ni heri uichukue nafasi yake ili akaweze kuishi.
so that he can live. You have sacrificed.
Hapo utakuwa umetoa dhabihu.
But if you give out of your abundance
Lakini kama unatoa kwa utele wako
and you have no feelings and you're not being hurt,
na wala hausikii umeumia mahali,
that is not sacrifice.
hiyo sio dhabihu.
Abraham, go give your son a sacrifice to me.
Abrahamu, nenda kamtoe mwanao dhabihu kwangu mimi.
Suffer.
Teseka.
Your future inheritance gone. The one who will carry on your name, sacrifice him.
Yule atakayekurithi, atakayeendeleza jina lako, mtoe dhabihu,
Kill him on the altar.
muue pale kwenye madhabahu na uchome mwili wake.
Then burn his body. That is the meaning of sacrifice.
Ndio maana ya dhabihu.
Remain without him.
Baki bila yeye,
That's the meaning of sacrifice.
ndio maana ya dhabihu.
We in this house, we are offering sacrifice of praise.
Sisi ndani ya nyumba hii twatoa dhabihu ya sifa.
Did you know that to some people in Kenya, saying praise the Lord is offensive?
Je, wajua kwa watu wengine Kenya kusema Bwana asifiwe inawakwaza?
Do you know that there are people who say they are born again, but to say praise the Lord is offensive?
Wajua kuna watu wanasema wameokoka, lakini kusema Bwana asifiwe ni chukizo kwao.
Today, you are going to put down your pride.
Leo utaweka chini kiburi chako,
Put your pride aside
weka kiburi chako chini
and say it.
na useme, sema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Say it. Say it. Say it. Say, praise the Lord. Yes.
Ndio,
Yes.
ndio,
You have begun to offer sacrifice.
umeanza kuitoa dhabihu,
You have begun to offer sacrifice.
umeanza kuitoa dhabihu.
If the Lord tells me to come there and pray for you,
Bwana akiniambia nije hapo nikuombee,
and the answer is there,
na jibu lipo,
and I find you are not worshiping,
na nikute kwamba wewe hauabudu, sitakuombea.
I will not pray. I'll be wasting my time
Kwa na uharibu wakati wangu,
because Jehovah has no pleasure
kwa Kwa sababu Bwana Yehova hafurahishwi
in anyone who does not worship him.
na yeyote ambaye hamuabudu.
Here, Peter is saying,
Hapa Petero asema
sacrifice.
toa dhabihu.
Sacrifice.
Toa dhabihu.
Suffer the shame
Wewe pata aibu
of being known you are born again.
ya kujulikana umezaliwa mara ya pili.
Suffer the shame of ridicule.
Pata aibu ya dhihaki
For my sake, suffer the shame.
kwa ajili yangu. Ipate aibu.
For I suffered the shame of walking half naked
Kwani nikapata aibu ya kutembea nusu uchi kwa kwenda msalabani kukuokoa wewe.
to the cross to save you. Suffer the shame of being my witness.
Pata aibu ya kuwa shahidi wangu.
Leave alone the nice modern Christianity which your father brought you through, claiming you are being holy and looking ugly. That's not enough.
Achana na Ukristo wa kisasa ambaye ulilelewa na baba yako kukaa ati wewe ni mtakatifu unasikiza, hiyo haitoshi.
Do you know why?
Wajua ni kwa nini?
Where life is, where life is coming, there is a shout.
Mahali kuna uzima, mahali uzima waja, kuna kelele.
There's noise.
Bwana asifiwe.
Life is.
Bwana asifiwe.
Where life is.
Mahali uzima huko,
Where life is, there is joy.
mahali kuna uzima kuna furaha.
Where life is, there is happiness.
Mahali kuna uzima kuna furaha, kuna kelele.
There's a shout. Yes.
Ndio, ndio.
Yes. Men.
Wanaume,
Men.
wanaume,
Men.
wanaume,
If you are of a weak heart
kama wewe ni wa moyo mdhaifu
and your wife is expecting your firstborn,
na mkeo anamtarajia mwanao wa kwanza,
don't go to the labor ward.
usikaribie chumba cha kuzalia.
I want to save you.
Nataka nikuokoe.
Don't go where your wife is laboring to bring forth your first baby.
Usiende mahali mkeo ana utungu kumpata mwanao wa kwanza.
And when they labor there,
Na pale wanapopata utungu,
they all labor
wote hupata utungu kama watu binafsi.
as individuals. There's no one who is laboring there,
Hamna anayepata utungu pale
and she has 2 doctorates,
na ana shahada mbili za udaktari na jina lake ni Rebeka.
and her name is Rebecca. She is not laboring as Dr. Rebecca.
Yeye hapati utungu kama daktari Rebeka.
She is not laboring
Haupati utungu
educatedly.
kama msomi.
There, your degree does not matter.
Pale shahada yako ni bure.
If you come from the village
Kama watoka kijijini
or you come from suburbs,
ama watoka kwa maeneo ya kiadhi,
if you come from where there's no electricity,
kama watoka mahali hamna stima, ama watoka Kile, pale kwa chumba cha kuzaa, hayo mambo usiyalete kule.
or you come from Kileleshwa, at the labor ward, you don't bring those things there. Those things don't work there.
Hayo mambo hayako.
And you know I'm saying the truth.
Na wajua wanasema ukweli.
So don't come here like this is not Kileleshwa.
Kwa hivyo kuja hapa, usije hapa kama ni kilelesho.
Leave Kileleshwa alone.
Weka kilelesho nje.
Be here like yourself.
Kuwa hapa kama wewe ulivyo.
In that labor ward,
Kwenye chumba hicho,
if you're not careful,
kama wewe sio mwangalifu,
your wife will be saying,
Mke wako atakuwa anasema,
bring me a piece of paper.
niletee karatasi,
Let me sign a divorce.
acha nimpe huyu jamaa talaka,
Because this man has brought me to this.
sababu huyu jamaa ndiye anafanya nipitie mambo haya.
But then when the baby is born, after the baby is born,
Lakini mtoto akizaliwa, haleluya,
after the baby is born, after the baby is born, after delivery, after delivery,
asante Bwana. Baada ya mtoto kuzaliwa, baada ya kuzaa, baada ya kuzaa,
after delivery,
baada ya kuzaa,
after delivery,
baada ya kuzaa,
everyone may be quiet.
yawezekana kila mtu awe kimya,
The nurses may be quiet.
yawezekana wakunga wako kimya,
The midwives may be quiet.
wale wakunga wasaidizi wako kimya, madaktari wako kimya,
The doctors may be quiet. But the mother will not be quiet.
lakini mama hatakuwa kimya,
She will be happiest.
atakuwa na raha zaidi, furaha kuu, furaha tele.
Great joy! Great joy! And now because life has come, life eternal in you, in you, in you.
Na sasa kwa sababu uzima umekuja, uzima wa milele ndani yako, ndani yako, ndani yako.
Where is the quietness from?
Je, ukimya watoka wapi?
Where is the quietness from?
Mbona kimya chatoka wapi?
Life eternal has come.
Uzima wa milele umekuja, uzima wa milele umewadia.
Life eternal has come. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Yesu ni Bwana.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Bwana.
hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kulingana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni Bwana.
Hakuna wa
Yeye ni Bwana.
Bwana, hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa
hakuna wa kufanana,
Yesu.
hakuna wa kufanana.
Yeye ni Bwana.
Yeye Bwana, yeye Bwana, hakuna wa kufanana naye.
Hallelujah.
Amina. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Asante Yesu.
If you have not opened your mouth,
Kama bado haujaufungua mdomo wako,
don't blame God, blame yourself.
usimlaumu Mungu, jilaumu mwenyewe.
If you came here to be prayed for,
Kama ulikuja kufanyiwa maombi, pole sana, dini yako imekosea.
sorry, your religion is wrong. You came to worship your Maker.
Ukaja kumwabudu Muumba wako, na wanaomwabudu
And worshipers, God has begun to deal with your life
Mungu ameanza kuwashughulikia maisha yao
so that you may be healthy to worship Him more.
ili ukaweze kuwa na afya, umwabudu zaidi, uwe na nguvu zaidi, kumwabudu zaidi, wawe na mawe na mali zaidi, umwabudu zaidi.
You become stronger to worship Him more. You become wealthier to worship Him more. This is only for worshipers.
Hii ni ya wanaoabudu peke yao, waabudu wao peke yao.
Only for worshipers.
Asante Bwana.
You also,
Nyinyi pia
I am included in this great ministry,
kwa huduma hii kuu mimi nimejumlishwa
ministering unto God.
nikimhudumia Mungu.
There were two men in Israel that were most revered.
Kuna watu wawili Israeli ambao walikuwa wameogopwa sana,
The priest
kuhani na mfalme.
and the king. They were to serve God in Israel.
Israeli kazi yao ilikuwa ni kumtumikia Mungu.
The king was to enforce the laws of God.
Mfalme alikuwa atendekeze kazi sheria za Mungu.
The priest was to represent the people before God.
Kuhani alikuwa awawakilishe watu mbele za Mungu.
Now he has made us kings
Sasa ametufanya sisi wafalme na makuhani.
and priests. Now today,
Sasa leo
every priest here
kila kuhani aliye hapa
must offer a sacrifice.
lazima atoe dhabihu.
What does the Bible call that sacrifice?
Je, Biblia yaita hiyo dhabihu nini?
Praise.
Dhabihu ya sifa.
Praise.
Sifa.
That which you are not asked to do if you are feeling well.
Kile ambacho hauulizwi kufanya kama unajisikia vizuri, kama una moral.
That is the sacrifice.
Hii ni dhabihu.
If you are waiting until I preach, until you are pleased,
Kama unangoja nihubiri hadi ufurahishwe,
sorry, this is not pleasing today.
pole, hii ya leo haifurahishi.
This is a sacrifice.
Hii ni dhabihu.
Sacrifice.
Dhabihu unayoitoa wewe.
And the angel said to Abraham,
Na malaika akamwambia Abrahamu, usimdhuru mwanao, najua kwamba wanipenda.
don't hurt your son. I know that you love me. He was ready to sacrifice his future,
Alikuwa tayari kumchinja siku zake za usoni
which was in his son.
ambao zilikuwa ndani ya mwanaye.
He was ready to sacrifice his picture,
Alikuwa tayari kuchinja picha yake ambaye ilikuwa ndani ya mwanaye.
which was in his son. He had been promised a world.
Alikuwa ameahidiwa ulimwengu.
And what was that world?
Na ulimwengu huo ulikuwa nini?
We.
Sisi.
One day he came out,
Siku moja akatoka,
and God brought him out.
Mungu akamleta nje.
Said, Abraham, look up.
Akamwambia Abrahamu, angalia juu.
He looked up.
Kaangalia.
What do you see?
Waona nini je?
Lord, I see stars.
Bwana, naziona nyota.
Count them.
Hebu zihesabu.
He says, I can't.
Akasema siwezi.
Why? Because there are too many.
Kwa nini? Kwa sababu ni nyingi sana.
You are one of those stars.
Wewe ulikuwa mmoja wa hizo nyota.
You are one of those stars.
Ulikuwa ni mmoja wa hizo nyota.
Abraham saw you before you came into this world.
Abrahamu alikuona kabla wewe kuja ulimwenguni.
This is the man who was taught to sacrifice.
Huyu ndio yule mtu ambaye aliambiwa atoe dhabihu.
Sacrifice.
Toa dhabihu.
You are living stones.
Nyinyi ni mawe yaliyo hai.
Anything alive has movement.
Chochote kilicho na uzima, kilicho hai husonga.
If you see a snake that is not moving,
Ukiona nyoka ambaye hasongi,
you will not be afraid of it.
hautamuogopa.
But it will show you that it is alive
Lakini naye atakuonyesha yuko hai
by moving so that you don't come its way.
kwa kusonga ili usije karibu naye.
Snakes are doing that to scare you so that you don't kill it.
Nyoka anafanya hivyo akuogopeshe usimuue.
That's why he moves.
Ndio sababu anasonga.
To show you that he's alive so that you don't kill it.
Ujue yuko hai ili uogope usimkaribie kumuua.
Today, I want the devil to hear
Leo namtaka shetani asikie na uone mdomo wangu ukisonga.
and to see my mouth moving with praise the Lord.
Na Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Kenya today, no one cares who you are.
Hapa Kenya leo hamna anayekujali wewe ni nani.
Everyone is an individual.
Kila mtu ana ubinafsi.
So you better take your life into your hands
Kwa hivyo ni heri uchukue maisha yako mkononi na uanze kuishi
and begin to live. You alone.
wewe binafsi.
Don't deceive yourself.
Usijidanganye.
They are killing their own blood.
Wanaua damu yao yenyewe, wanawaua watoto wao, kuua wanadamu.
They are killing their own children. Killing humans. In today's Kenya, you have no value.
Kenya ya leo, wewe hauna maana,
You have no value.
hauna thamana.
In Kenya today, you are nothing.
Kenya ya leo, wewe si kitu.
There is such greed
Kuna tamaa mbaya kiasi
that would love to see you out of the way.
kwamba tunataka uondoke njiani,
And that's not from very far.
na hiyo haitoki mbali.
It could be your same mother's womb.
Inawezekana iwe ni mtu uliyozaliwa naye, yawezekana kutoe njiani ili urithi iwe mwingi kwake.
It could be. Think of it.
Hebu fikiria.
So you better begin to live alone
Kwa hivyo heri uanze kuishi peke yako,
and live by yourself.
ishi peke yako.
But I want to say,
Lakini nataka niseme
there's one who said,
kuna mmoja aliyesema
I will never leave you nor forsake you.
sitawahi kukuacha wala kukutupa. Asante Bwana.
His name is Emmanuel.
Jina lake ni Emanueli.
His name is Emmanuel.
Jina lake ni Emanueli,
God with us.
Mungu pamoja nasi.
He doesn't go. He doesn't come.
Haondoki, harudi, yeye yupo.
He is there. You found him there.
Ulimpata pale, yeye halali, milele yuko.
He doesn't sleep. He is ever there. Hallelujah. And so,
Na kwa hiyo
the ruler was the king.
mfalme, mtawala alikuwa ni mfalme.
I have made you.
Nimekufanya.
Now my job here is to continue increasing you in making.
Sasa kazi yangu hapa ni kukuongeza kwa kule kufanywa, kujengwa.
A king must have a large heart.
Lazima mfalme awe na moyo mnene, mpana.
He will hear more than the nation.
Atasikia zaidi ya taifa lote.
All the nation is on his shoulders.
Taifa lote liko mabegani mwake.
Some are cursing.
Wengine wanamlaani,
Some are praising.
wengine wanamsifu.
He must accommodate both.
Lazima awakubali wote.
Kings know when things go wrong,
Wafalme wanajua wakati mambo yanaenda vibaya
it is because there is a right somewhere.
ni kwa sababu kuna kitu kinaenda vizuri mahali.
Let me inform you, kings of the kingdom.
Acha niwapashe wafalme wa ufalme.
God has ordained that you rule.
Mungu ametoa kwamba wewe ukatawale,
And that which God has ordained, nobody can overrule.
na kile ambacho Mungu ameamua hakuna awezaye kuzuia.
There is nothing that has come your way
Hamna chochote kijacho kwako ambacho sio cha kawaida,
that is unusual. But everything that has come your way is common to man.
lakini kila kitu kilichokuja kwako ni kawaida kwa mwanadamu.
Now, today, in increase in rulership,
Sasa leo, kwa kuongezeka katika hali ya utawala,
I stand here as God's servant
nasimama hapa kama mtumishi wa Mungu
to declare heaven's wish for you.
kutangaza mapenzi ya mbingu kwako wewe,
To declare heaven's will for you.
kuyatangaza mapenzi ya Mungu kwako,
To declare heaven's rule for you.
kuyatangaza utawala wa mbingu kwako.
I'm not here to say things will leave you.
Siko hapa nikwambie mambo yatakuacha.
I'm saying that God has allowed them to come
Nasema kwamba Mungu ameruhusu mambo kuja
so that you may rule over them.
ili wewe ukaweza kuyatawala.
If you have been praying and nothing is happening,
Kama umekuwa ukiomba na hakuna kinachobadilika,
it is because God knows you will rule over them.
ni kwa sababu Mungu anajua utazitawala.
If you have been praying and nothing is changing,
Umekuwa ukiomba na hamna mabadiliko,
today don't pray that they may change.
leo usiombe kuwe na mabadiliko.
It is you who never knew your position.
Ni wewe ambaye haukuijua nafasi yako.
Today I tell you who you are.
Sasa nakwambia wewe ni nani?
You are a ruler.
Wewe ni mtawala.
And the ruler does not talk.
Na mtawala haongei ongei.
He keeps ruling while others are talking.
Yeye huendelea na kutawala wakati wengine wanapiga domo.
Try to oppose the king.
Jaribu kumpinga mfalme,
He will tell you it's because I'm a king, that's why you are talking.
atakwambia mimi ni mfalme ndio kwa sababu wapiga domo.
Talk against him.
Msengenye.
He will tell you, thank you for confirming I'm the king.
Atakwambia asante kwa kuthibitisha kwamba mimi ndiye mtawala.
Because if he was not the king, he could not talk.
Kwa sababu kama hangekuwa mfalme haungemuongea vibaya.
Temptation is coming to you is because they don't come to non-kings.
Majaribu yaja kwako ni kwa sababu hayaji kwa watu ambaye sio wafalme.
Non-kings, that's their practice.
Watu ambao sio wafalme, hiyo ni kawaida yao.
Yours, it becomes a temptation.
Yako inakuwa ni jaribu.
Why?
Kwa nini?
Because you are a king.
Kwa sababu wewe ni mfalme.
Today, I stand here to confirm you
Leo nasimama hapa kukuthibitisha wewe kama mtawala.
as a ruler. Lift up your right hand.
Inua mkono wako wa kuume
In the name of Jesus, the King of Kings, I declare every hand raised
katika jina la Yesu, mfalme wa wafalme. Natangaza kila mkono ulionyoshwa mfalme, mtawala katika maisha yake, mtawala nyumbani pale, mtawala mahali atokako, mtawala chochote afanyacho, mtawala kwa jamii hiyo, mtawala kwa hiyo ndoa, mtawala juu ya mapato yako, mtawala juu ya chochote unachofanya, katika jina la Yesu imetendeka.
a king, a ruler in his her life, a ruler in that home, a ruler in where he comes from, a ruler in what he does, a ruler in that family, a ruler in that marriage, a ruler over your income, a ruler over whatever you do. In Jesus' name, it is done. Now a ruler in Israel
Sasa mtawala kule Israeli
was given a copy
akapewa wakala
of the whole law
ya sheria yote
of God via Moses.
ya Mungu kupitia kwa Musa, nakala akatembea nayo, akaisoma, akainukuu.
A copy. He walked with it. He read it. He memorized it. It's the first thing he read before he ate in the morning.
Kabla ya kula asubuhi ndicho kitu cha kwanza alichosoma,
It's the last thing he saw when he walked out.
ndicho kitu cha mwisho aliona kabla ya kwenda kulala.
When he is walking with his son,
Anapotembea na mwanae
he will be repeating scriptures
atakuwa anarudia maandiko
so that his son, the future king, can begin to hear.
ili mwanae ambaye ndiyo mfalme anayefuata awe anasikia.
Today, I came to begin you
Leo naja kukuanza wewe, kukuongeza kwa kutawala,
to increase in rulership. To increase in rulership.
kukuongeza kwa utawala.
There is an area that I prayed for,
Kuna eneo ambalo nimeombea, nayo walijua, lakini nimeliombea eneo hilo.
and you know it, but I prayed for it. That area, go put your foot there.
Nenda weka guu lako pale,
It is your territory.
ni eneo lako,
Put your foot on it.
weka guu lako pale.
In other words, problem under me.
Kwa maneno mengine, shida chini yangu.
Although you have been here for the last few years, from today, under my feet.
Ingawaje umekuwa hapa kwa miaka michache sasa, toka leo chini ya miguu yangu.
Now,
Sasa
the devil, like a roaring lion,
shetani kama simba anayeguruma
goes around scaring people.
huzunguka huku na kule akiwahofisha watu.
I hear
Nasikia
that when a lion is old and he has no teeth,
kwamba simba anapokuwa mzee na hana meno,
he roars more
yeye uguruma zaidi
to scare its prey.
ili kufanya chakula chake kuogopa.
The more you hear the devil roar,
Zaidi unaposikia ngurumo ya shetani,
the more toothless you know he is.
ndivyo naye wajua meno naye hana.
Don't be scared.
Usiogope.
One preacher called me 2 days ago, Friday.
Siku mbili zilizopita mhubiri mmoja akanipigia simu.
Man of God, you and me and Dr.
Mtu wa Mungu,
Mulatya went to a meeting one day,
wewe nami na Daktari Mulatya tukaenda kwa mkutano siku moja,
and we knew you were feeling sick.
na tulijua kwamba unajisikia mgonjwa
And even you don't know how if you would stand
na hata hukujua kama utasimama kwenye uga ya Jeevanjee.
at Jeevanjee Gardens. But when you stood there, you preached best.
Lakini uliposimama pale ukahubiri bora zaidi.
How come?
Inakuwaje?
It has never left me.
Hiyo haijawahi kuniacha.
I can never remember that day.
Mimi hata sikumbuki siku hiyo.
But I told him, let me show you a secret.
Lakini nikamwambia, acha nikupe siri.
When I stand there, I am not my own man.
Naposimama pale, mimi sio wangu mwenyewe.
No, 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 no.
La,
I am not Joe Kayo, my own man.
mimi sio mimi mnavyonijua, la, mimi sio wangu mwenyewe.
No, no, I'm not my own man. I'm standing there as the hand of the great God
Nasimama pale kama mkono wa Mungu mkuu ulionyoshwa kuwasaidia watu wa Mungu.
in extension to help God's people. That's why God comes, heaven is behind me.
Ndio kwa sababu mbingu yasimama nami.
That's why I stand to this hour.
Ndio kwa sababu nasimama hadi wakati huu.
I would come from home a very sick man.
Ningetoka nyumbani mtu mgonjwa sana.
I only know what to do.
Najua tu cha kufanya.
I don't show it to mama.
Simuonyeshi mama.
I don't do that. I would come to a meeting, a very finished man.
Sifanyi ajue. Taenda kwa mkutano, mwili umekwisha.
Then when I stand before people at City Hall, I say I'm here on behalf of a country
Kisha nikisimama mbele ya watu kwenye unga wa City Hall, nasema niko hapa kwa niaba ya nchi, nchi inayoitwa mbinguni.
called heaven. I am the ambassador of that country.
Mimi ndio balozi wa nchi hiyo.
Now, hear what my country says.
Sasa sikiza jinsi nchi yangu inavyosema.
And I declare the word of God.
Nalitangaza neno la Mungu.
It went on for 7 years.
Kaendelea miaka 7.
Yet I was very tired.
Hata hivyo nikawa nimechoka sana.
Very extremely tired.
Nimechoka kabisa.
One time the doctor told me, no, no, you're not sick.
Wakati mmoja daktari akaniambia, wewe sio mgonjwa.
You're not sick.
Wewe sio mgonjwa.
All your physical strength is gone, overused.
Nguvu zako za kimwili zimekwisha.
Your body has no more natural strength.
Mwili wako hauna nguvu tena ya kawaida.
You are not sick.
Wewe sio mgonjwa.
Stop preaching.
Acha kuhubiri.
I couldn't.
Singeweza.
People were there.
Watu walinikuwa pale.
I couldn't. He said, stop for 1 month.
Akasema wacha kuhubiri kwa mwezi mmoja.
Imagine Joe Kayo 1 month out.
Fikiria mwezi mmoja mzee hahubiri.
City Hall. And people have come from the whole nation.
Watu wametoka taifa lote.
That's unimaginable.
Hiyo hauwezi kufikiria.
I went on and I said,
Nikaendelea nikasema,
I used to come from the house and I kept saying,
nilikuwa nikitoka nyumbani nasema
now I need only the supernatural.
sasa nahitaji tu miujiza.
Supernatural.
Miujiza.
I lay this body on the altar
Naweka mwili huu kwenye madhabahu
and I praise you, Jesus.
na nakusifu Yesu.
I glorify you, Jesus.
Na kutukuza Yesu.
I'll be driving and praising God.
Nitakuwa naendesha gari nikimsifu Mungu.
I would come to that meeting and I would not go in front.
Nitakuja kwenye mkutano na sitaenda mbele.
I would be in that meeting among the people.
Nitakuwa katikati ya watu kwenye mkutano.
I'll be worshiping.
Nitakuwa naabudu.
And some people would come and say, where is Joe Kayo?
Na wengine watakuja waulize, mzee yuko wapi?
Where is he?
Yuko wapi?
Where is the preacher?
Wapi mhubiri ambaye tulikuja kumuona?
The man we came to see. Why?
Kwa nini?
Because I refused to present myself as a big man.
Kwa sababu nilikataa kujionyesha kama mtu mkubwa.
People come there and they find me worshiping.
Watu wanaingia pale wananikuta mimi nikiabudu.
Not on the platform, but on one of the chairs.
Sio kwenye jukwaa, katikati yao kwenye viti.
So they joined me.
Basi wanaungana nami.
So you could not know who Joe Kayo is.
Basi haungejua ni nani mimi.
That's how God blessed me.
Hivyo ndivyo Mungu alivyonibariki kwa miaka hiyo 7.
For those 7 years, I gave myself a sacrifice unto God.
Nilijitoa kama dhabihu kwake Mungu.
Today, there are thousands of people who was helped that time.
Leo kuna maelfu ya watu ambao walisaidiwa wakati ule.
Some of them are preachers.
Wengine ni wahubiri, wengine ni wanaume, wanawake wakubwa, kwa sababu nikatoa dhabihu.
Some of them are big men, big women. Because I sacrificed. And Jehovah is not unrighteous to forget your labor of love.
Na Jehova sio mdhalimu kusahau kazi yako ya upendo.
He will always repay.
Yeye atakulipa.
Hallelujah! He will repay.
Atalipa.
Today, I'm not asking you if you feel good.
Leo sikuulizi kama unajisikia vizuri, sema amen.
Say amen.
La.
I'm not asking you if you feel good.
Sikuulizi kama unajisikia vizuri.
Your feelings are not welcome here.
Unavyojisikia hakutakikani hapa.
You should have stayed at home and nurse your feelings.
Ungekaa nyumbani basi ugange hisia zako.
Here we don't come
Hapa hatuji
to put some oil on your oil ointment on your feelings.
kumwagia mafuta kwenye uso,
Because that ointment will be superficial.
kwa sababu mafuta hayo yatakuwa tu ya juu juu.
That's why we have no choir to sing for you.
Ndio sababu hatuna kwaya kukuimbia.
The choir sing for us to prepare us to hear the word of God.
Kwaya sasa ije ituimbie, itutayarishe tulisikie neno la Mungu.
Which means the choir is not there to praise the Lord, it's there to sing for you.
Maana ya hiyo ni kwamba kwaya haiko pale kumtukuza Mungu, ni kukuimbia wewe, kukuandaa wewe.
You are so important.
Yaani wewe ni muhimu sana.
The choir sings for you.
Kwaya inakuimbia, inakutumbuiza.
But here we say,
Lakini hapa twasema
kila mume asimame, sifa zake zivume, wanawake na washike kusifu.
asimame, sifa zake zivume, na wanawake na washike kusifu jina lake.
Imbeni malaika sifa za Yesu.
Malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu.
Kila mume
Asimame, sifa zake zivume,
sifa zake, wanawake na washike kusifu.
kusifu jina lake. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, limetukuka jina lake Yesu.
Imbeni Yesu ni tabibu
Tabibu wa ajabu,
na rehema zake.
dawa ya njema. Malaika, sifa za Yesu Bwana, limetukuka jina lake Yesu.
Kila mume.
Mame sifa zake zivume, wanawake na washike kusifu jina lake. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Asante Yesu.
You also,
Nyinyi nanyi
as living stone,
kama mawe yaliyo hai
you are being built into a spiritual house.
wajengwa kuwa nyumba ya roho.
He is building, we are the stones.
Anajenga, sisi ndiyo mawe,
And he knows where you can fit in this house.
naye anajua kwa nyumba hii watoshea wapi.
I may disqualify you,
Yawezekana nikupuuze mimi, lakini mimi siye mjenzi.
but I am not a builder. I may not like you because where you were born,
Yawezekana nisikupende kwa kule ulikozaliwa,
but keep on worshiping,
lakini endelea kumwabudu
because I am not allowed to pass a judgment over you.
kwa sababu mimi siruhusiwi kukuhukumu.
You were chosen.
Wewe kachaguliwa.
And when he was choosing you, he did not ask me if he should.
Alipokuwa na kuchagua hakuniuliza kama akuchague.
I'm glad God did not ask my old father
Na furaha Mungu hakumuuliza baba yangu mzee
if he should call me to be a preacher.
kama aniite kuwa mhubiri.
My father would have warned God very severely.
Baba yangu angempa Mungu onyo kali.
If he has troubled me like this in a short time,
Kama kwa hii miaka kidogo amenisumbua hivi,
he will trouble you.
wewe atakusumbua.
But God did not ask my father.
Lakini Mungu hakumuuliza baba yangu.
Hallelujah. You are chosen.
Wewe kachaguliwa.
You are chosen.
Wewe kachaguliwa.
You did not choose me, but I chose you.
Haukunichagua, lakini nikakuchagua mimi. Asante Yesu.
Many are called,
Wengi wameitwa, lakini wachache wamechaguliwa.
but a few are chosen. And you are the chosen few.
Nanyi ndio wachache waliochaguliwa.
Did not choose you that day.
Hakukuchagua siku hiyo.
Let me amaze you.
Acha nikushangaze.
This will give you a reason to open your mouth.
Hii itakupa sababu ya kuufungua mdomo wako.
There was a day when he said, let there be earth.
Kulikuweko na siku aliposema na kuwe na ulimwengu, ulimwengu ukawa.
And earth was there. What date it was, I don't know.
Ilikuwa tarehe ngapi? Mimi sijui.
When he said, let there be the sun.
Aliposema na kuchomoke jua, sijui kama ilikuwa mwezi wa kwanza,
I don't know whether it was January. No, I don't know.
sijui, lakini ilifanyika
But it happened. And the proof is this, it is here.
na thibitisho lipo.
Now, that was very far.
Sasa hiyo ilikuwa ni mbali sana,
Weeks and months had not begun yet.
miezi na majuma yalikuwa hajaanza kwanza, hakukuwa na tarehe kabla ya tarehe kuwa.
There were no dates.
Asante Bwana.
Yeah. Praise the Lord.
Hallelujah.
That's very far, isn't it?
Huko ni mbali sana, sio?
But the Bible tells me,
Lakini Biblia inaniambia
according to you, according to your birth certificate,
kulingana na wewe na cheti chako cha kuzaliwa,
there's a date you came here.
kuna tarehe uliingia duniani
And someone has signed that you got born.
na kuna mtu amethibitisha kwa sahihi kwamba wewe ulizaliwa, daktari.
A doctor. Even if you have no birth certificate,
Hata kama hauna cheti cha kuzaliwa, wewe uko hapa,
you are here. You are the one. You are the certificate to yourself.
wewe ndio cheti wewe mwenyewe,
You are the living, walking certificate.
wewe ndio cheti ambacho chatembea.
Accept yourself.
Wewe jikubali, jikubali.
Hello, accept yourself. But according to God,
Lakini kulingana na Mungu,
you are chosen before earth was created.
wewe kachaguliwa kabla ya dunia kuumbwa.
So he created the earth
Kwa hivyo akaumba ulimwengu kwako wewe kuzaliwa ndani ya ulimwengu.
for you to be born in. You are there, but you had no place to stay.
Ulikuweko lakini haukuwa na mahali pa kukaa.
So he chose you.
Kwa hivyo akakuchagua.
He made the world for you.
Yaani aliumba ulimwengu ili wewe ukapate mahali pa kuishi. Ulikuweko
Before he made Adam
kabla ya kumuumba Adamu na Hawa kutokana kwa mchanga,
and Eve out of the soil, he had a picture of them in his mind.
alikuwa na umbo lao kwenye nia yake.
He is the great creator.
Yeye ndiyo muumba mkuu.
He had all your bones in his mind.
Mifupa yako yote akawa nayo kwenye nia yake.
The Bible tells me he had even how much hair you have.
Biblia inaniambia hata hesabu ya nywele yako kazijua.
How much hair?
Hesabu ya nywele yako kaijua.
That kind.